Polisi? Unazungumzia polisi? Mimi siogopi polisi. Polisi ipo hapa mkononi kwangu. Serikali yote mimi nimeishika mkononi. Kwa hiyo utakuwa unatwanga maji kwenye kinu na kuonea huruma sana.
Sawa, mimi sikutaki, na endapo ukiendelea kunifuatilia, taarifa zako zote nitaripoti kituo cha polisi. Otherwise ni uwe kabla sijasema.
Viki, unajua nini kuhusu mahusiano ya mapenzi na maisha ya kawaida?
Bado sijajua kutofautisha. Na kwa nini umeniuliza swali kama hilo?
Unajua Viki, maisha yana changamoto na maisha ya mahusiano yana changamoto nyingi sana. Tunaelewana hapo?
Ndio.
Viki, unapoamua kumpenda mtu, hakikisha na yeye amekupenda kwanza kabla wewe hujampenda. Tunaelewana vizuri? Utamaduni wetu wa Kitanzania ni ngumu sana mwanamke kueleza hisia zake kwa mwanaume, na ukifanya hivyo unaonekana ni malaya. Viki, mimi nimekulea vizuri, mimi nimekutunza vizuri, sijakufundisha hivyo Viki.
Lakini sielewi kakangu unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba una mahusiano gani na Kelvin? Lakini unampenda? Viki mdogo wangu, nazungumza na yeye kirafiki, nimetaka tuliweke sawa hili. Unampenda Kelvin?
Ndio, nampenda.
Hata Kelvin anakupenda sana. Lakini anakupenda kama dada yake. Kelvin kwa sasa ni familia yetu. Mimi ananiona kama kaka yake na anakuona kama dada yake. Na Jafari pia anamuona kama kaka yake. Kwa hiyo basi usije ukaleta huo ujinga wako. Upendo wa Kelvin kwako ni wa kaka na dada na itabaki hivyo siku zote. Naomba nikushauri jambo. Badilisha upendo wako kutoka upendo wa mapenzi uwe wa kaka na dada. Kwa sababu Kelvin hahitaji mahusiano na wewe. Mdogo wangu, utaolewa tu. Utapata mwanaume atakayekuwa kwako. Kelvin ni kaka yako. Tafadhali usije ukaenda kinyume na hili. Sasa nije nisikie fyoko fyoko fyoko, nampenda Kevin, nampenda Kevin, nitanyoa nywele zako hizo kwa kiwembe. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Unajua niseme tu ukweli, sawa? Lile picha la jana lile, sawa? Yaani nilikuwa namuona Kajol, alafu nilikuwa namuona Sharukani. Sawa? Alafu na kinanda kinapiga pale. Jana ne kesa kesa sie alafu yule mtoto akaja akakukumbatia kishi. Yaani pale kama kwenye movie anaweka slow motion, anakukumbatia pale
Isije kama umeshaweka ya kwako tayari.
Amna, mtoto cheupe ule, mtoto mzuri, yani yule, sawa. Wewe si alikupiga, mimi wangeniua.
Dadeki.
Mtoto yule amesimama ule, ona mwanaje unamchukuliaje yule mtoto mjomba yule? Mtoto kasimama huyo hapa. Sasa basi, haikutosha mjomba. Una nyota sana, una nyota sana. Nyota yako ningeipata mimi wangekoma. Oya, mtoto yule alimkumbatia pap, nikaona jicho la Viki pap linakuka, yani lina yani la mateso, yani ile picha jana ni picha ya kini, ni movie hapa nilikuwa naiangalia.
Sasa unavyoisimulia hiyo movie.
Kama vile tuseme hiyo picha ya Kihindi imempata Jumakani. Wewe ndio utakuwa Jumakani wa hiyo movie aisee.
Na mimi si ni mbea.
Nakujua ndugu yangu.
Sema wewe, Viki anakupenda sana. Kwa jicho lile alilokukata jana. Yaani ni aliumia yule wai yule mwanamke. Anaitwa nani yule demu aliyokukumbatia?
Nasra.
Nasra kwa nini anakukumbatia? Yaani pale nilikuwa namuona nani Aishwarya, hapa kuna Kajol. Afu mtu mzima Sharukani umekaa pale. Afu sasa wewe si Sharukani? Mimi Salman Khan.
Azi.
Salman Khan, yani Salman Khan India si mzee wa mademu. Sasa pale mimi Salman Khan ndo nimetulia pale nakuangalia.
Kweli.
Ila Viki
Mzee wa kupiga na ku hit and run hiyo inaitwa yani. Unapiga na kukimbia au sio?
kama zombie tu.
Lakini mimi nikwambie kitu kaka. Tukianzia kwa Nasra. Kwanza yule mwanamke bro, jina lake halisi sio Nasra. Anaitwa Lisa. Hilo Nasra mimi nilidanganywa tu ndugu yangu. Sasa huenda kweli nikawa na nyota, lakini ile nyota kaka ni mbaya. Kwa sababu nyota ile ni vyepesi sana kukupeleka kaburini kwa njia hizi mbili, kama leo nikuta mimi yale ama kupata maradhi. Na kiukweli yule mwanamke na drama zake zote na uzuri wake wote wale alionao, siwezi kurudiana naye. Huo ndio ukweli. Brother, mimi siwezi kudate na mwanamke ambaye chupu chupu anipeleke kaburini kaka. Yaani ilibakia hivi kidogo sana yani. Hivi unafikiri mimi asingetokea nyuki bro, sasa hivi ningekuwa na hali gani?
Mjomba Samson alikata nywele, walimkata nywele kwa sababu ya mwanamke. Kuwa shujaa wewe na nini wewe?
Ndio kweli walimkata nywele, aliyomkuta Suliaona. Yaliyomkuta Suliaona. Tujifunze kupitia huyo Samson. Mimi sitaki brother.
Mtoto cheupe yule mjomba. Wewe unakumuta tunachukua unajishikizia shikizia siku mbili tatu hivi nawe una upoze kidogo.
Siwezi, siwezi.
Wewe utakuwa na mwanamke gani wewe na wewe?
Kaka, wewe fundi mtaalamu wa hivyo vitu. Mimi nimekuachia, nimekubless.
Sasa mimi nina kinyaa, yani nikiona ndugu yangu kwa nani eh?
Na kuhusu Viki, Viki dada yangu. Yaani Viki ni dada yangu kabisa, ni wa kuzaliwa naye. Haiwezi katokea nikadate naye bro.
Basi poa, mimi nitakutafutia binti mmoja hivi busara busara. Mimi nawajua mtaani hapo.
Nasra. Nimekumisi sana. Sasa mbona huonekani? Shida nini?
Niko busy na kazi zangu.
Okay. Sawa. Kuna taarifa nahitaji kukupa kuhusiana na Kevi.
Sawa, niambie.
Nasra, ombi lako leo niomba kwa ajili ya kumtafuta Kevi tayari nishalifanyia kazi. Imekuwa kama bahati kiupande wangu. Nimempata mtu ambaye alimsaidia Kevi siku ambayo iliyofanyika tukio. Lakini mambo niliyokutana nayo yanasikitisha kiukweli. Na najua yatakuumiza. Yule bwana alimsaidia Kevi, akaamua kwenda naye nyumbani kwake na kuishi naye kama ndugu yake. Kiukweli alichokifanya Kevi kinasikitisha sana. Na mimi binafsi nimemuonea sana huruma yule jamaa. Na kweli nimeamini tenda wema nenda zako.
Kunambi, mbona kama unazunguka? Hebu naomba uniambie, Kevi umempata? Yuko wapi? Anaishi wapi?
Ninavyoongea na wewe hapa, Kevi sasa hivi yupo Tabora. Ameukimbia mji. Tukio alilofanya Kevi, ametembea na mke wa mtu aliyomsaidia. Mimi ndo namjua Kevi vizuri, sio wewe. Toka mwanzo nilikwambia Nasra, Kevi sio mtu mzuri. Mimi ndo nimecheza naye, mimi ndo nimekuwa naye. Kila kitu anachokifanya Kevi mimi nakijua. Hivi mimi hapa tu niliyomsaidia akanifanyia vitu vya kipumbavu kama hivyo. Mtu tena mwingine kapata matatizo, kasaidiwa, kafanya vitu vya kipumbavu. Sembusa akitoka huko, nani mwingine anayefuata kama sio wewe? Nani? Eh? Yaani Nasra sema nataka utulize akili, achana na Kevi. Kevi sio mtu mzuri. Kevi ni mtu mbaya, Kevi hafai. Eh? Yaani Kevi kabisa hafai, hapendezi katika ulimwengu. Yaani watu wanaacha vitu vyao, wanaamua kumsaidia yeye, bado yeye anaamua kufanya upumbavu. Ni utuo. Hata wewe Nasra, umemsaidia mwanamke mwenzako, umemleta ndani kwako, umempa kila kitu anachotaka, kula, kulala, kuvaa, mahitaji yote kama binadamu. Alafu mbaya zaidi anakuzunguka, anaamua kutembea na mwanaume wako au mume wako. Wewe kama wewe utamfanyaje? Utaendelea kuishi naye? Si utamfukuza?
Kunambi. Okay, asante kwa taarifa.
Nasra. Wewe Nasra wewe. Nasra, ina maana ninachoongea hapa ni bure?
Asante. Pole na kazi.
Ni majukumu yangu. Aha. Karibu kiwandani kwetu sisi hapa ni makopo na vitu vingine. Ehe, kuna makopo huko natakiwa kuletewa au?
Hamna. Nilikuwa namuuliza Kevi.
Kevi?
Ndio, na shida naye.
Wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yake tu.
Kevi na urafiki tena na watu? Sawa, ngoja nikakuitia. Kamsubiri pale kwenye kivuli.
Ah, sawa. Mambo.
Poa. Vipi?
Safi, pole na kazi.
Asante.
Kevi, mi jambo langu ni moja tu. Jambo langu ni lile lile. Yaani kwa sasa sioni kama kuna kitu kingine ninachokihitaji kwenye hii dunia kama ninavyokuhitaji wewe. Binadamu tumeambiwa kukosea, Kevi. Kwa nimegundua makosa yangu na ndio maana nimekuja kwako unisamehe. Kumbuka kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Nimekukosea sana na ndio maana nimekuja tena uniombe msamaha, nipe nafasi nyingine. Lakini yote sikufanya makusudi. Mimi kweli nilikupenda na ninakupenda pia, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Siwezi kuishi bila wewe Kevi, nakupenda sana. Naomba unisamehe, nisamehe mpenzi wangu kwa yote aliyotokea.
Mimi nimeshakusamehe.
Asante.
Sawa. Unataka kufanya nini sasa?
Sasa unaniuliza mimi nataka kufanya nini, kwani kipi ambacho uelewi? Au sasa hivi kuna mipaka ambayo tayari ushaiweka kwamba sawa tutakuwa kwenye mahusiano lakini kuna vitu ambavyo sitovipata kutoka kwako. Wewe ni mpenzi wangu ni
Nasra, kwanza ondoa hiyo kauli mimi ni mpenzi wako. Hiyo ishafutika kitambo. Haipo. Nimekusamehe kwa sababu sitaki kukaa na vinyongo moyoni mwangu. Umeelewa eh? Nataka niishi maisha yangu yenye amani. Na ndo maana sitaki kuweka chuki aina yoyote na mtu. Kamwe siwezi nikaruhusu mwanamke anayetaka kunipeleka kaburini arudi katika maisha yangu. Itakuwa ni mjinga wa mwisho kwenye hii dunia. Wewe kwa upande wangu sasa hivi umekuwa mtu wa kawaida. Na appreciate kwa mazuri yote na mema yote ulionifanyia, lakini hayawezi akafanya nisahau ulivyotaka kunitumbukiza kwenye kaburi. Siwezi kusahau. Nafahamu kwa upande wako ni rahisi sana. Unajua siku zote mlandizi anasahau, si mwokota maganda. Wewe umenitenda mimi, maumivu nayajua mimi niliyoyapata. Unaniona hapa niko hai, ningekuwa kaburini ungekuja kumwomba msamaha nani wewe? Nani ungemfuata sasa hivi? Eh? Basi tufanye bahati mbaya ilitokea. Ulifanya jitihada gani baada ya mimi kunikuta yale aliyonikuta? Ulifanya jitihada gani? Kama ni mwanamke ambaye unanipenda kweli, nimepigwa mimi nusu ni uwawe, nimetupwa kama mzoga barabarani. Isingetokea yule nyuki kuokoa maisha yangu mimi sasa hivi ningekuwa kaburini mimi.
Lakini Kevi, mbona nimeonyesha jitihada zote za kukutafuta? Hivi mimi ningekuwa sikupendi ningepoteza muda wangu na kuja kukutafuta wewe?
Haukunitafuta Nasra. Kama ungenitafuta ningekuwa kwako sasa hivi. Wewe umeona maisha yangu sasa hivi yamekuwa na amani kuliko nilivyokuwa na wewe. Sasa umekuja kutafuta sababu ya kunirudisha kule nilikotoka. Haiwezi tokea. I'm sorry. Yaani haiwezi tokea.
Useme hivyo Kevi. Kevi, mimi nakupenda. Unanikosea Kevi. Usiniko kwenye kundi hilo Kevi. Nimefanya kila kitu kwa ajili yako. Nimeachana na James kwa sababu yako Kevi. Usifanye hivyo. Kevi, mimi nakupenda. Kevi, nakuhitaji. Usiniache.
Naomba nikuulize swali moja.
Niulize.
Unanipenda?
Ndio, nakupenda.
Mimi sikupendi.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu. Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dakugumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.